Kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba mwezi Januari mwaka 2021 nilikuwa hapa kushuhudia kuanza kwa ujenzi wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 4.2 kutoka hapa katika eneo la ukingo wa kreta ya Ngorongoro kushuka chini hapo hadi kufika katika eneo hasa hilo la bonde la Ngorongoro. Kwa hiyo barabara hii ilikuwa imeanza kutengenezwa rasmi, lakini sasa tunaambiwa barabara imeshafika takriban kiwango cha 80%, na nimebahatika kuwa naye hapa Mhandisi Chegere atueleze barabara hii. Tumeambiwa kwamba inatengenezwa kwa tabaka la mawe magumu kabisa. Mhandisi Chegere, nini faida na lilikuwa ni wazo gani ambalo mmekuja nalo la kutumia teknolojia hii ya mawe kutengeneza barabara ya kushuka katika eneo la kreta ya Ngorongoro?
Tumeona kwamba mawe ni rafiki wa mazingira, mawe ni ya asili, hayana madhara, hayana kemikali. Na faida nyingine ni kwamba mawe ukishaweka tabaka ila gumu la mawe, barabara inadumu kwa muda mrefu. Barabara inaweza kudumu kwa muda wa takriban kuanzia miaka 50 mpaka 100 bila kuhitaji matengenezo makubwa. Hii ni faida kubwa. Lakini vile vile mawe yanapatikana katika maeneo yetu ya karibu na hapa. Mawe yanapatikana na ni malighafi ambayo tumeipata na tunaitumia kwa maana hiyo kwamba sasa gharama za ujenzi wa barabara hii zimekuwa chini kulinganisha kama tungeweza anza kutumia lami au kutumia zege ambayo ingekuwa gharama zingekuwa kubwa kabisa.
Na mfano wa jiwe ambalo mmetumia katika kutengeneza hii barabara natumaini ni hili, na muundo wake ni hivi hivi mmelichukua kutoka katika migodi mnayochimba haya mawe, ama kuna namna ambayo mmetengeneza haya mawe?
Haya mawe hatukuyachimba kama yalivyo. Jiwe hili lilikuwa kubwa, lakini limechongwa kwa vipimo maalum ambavyo ukiviweka katika barabara linatoa nafasi ya barabara kuweza kupitika bila kuharibu tairi za gari. Kwa hiyo tuna watu, lakini limetengenezwa kwa mkono. Ni mikono, watu wamegonga ili jiwe likapatikana katika umbo unaloliona, lakini na vipimo unavyoviona. Vipimo hivi ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kutumika katika barabara.
Na Mhandisi Chegere, katika kusimika haya mawe chini kwenye ardhi, kuna teknolojia nyingine mnayotumia au ni kama hii ya mchanga ambayo ninayoiona hapa?
Haya mawe hayana teknolojia mpya kwa maana kwamba yanawekwa, kunakuwa na tabaka la mchanga kama milimita 200, halafu jiwe linasimikwa. Yakishapangwa vizuri, mchanga unawekwa juu, unashindilia mchanga kwa kutumia maji, lakini unashindilia sasa kwa kumalizia unatumia compactor, ile roller ambayo inaweza kushindilia jiwe likakaa vizuri na linakuwa tayari kwa matumizi, inaweza ikabeba uzito wote wa gari.
Tutegemee teknolojia hii katika barabara zingine za hifadhi?
Ni mpango wetu kwamba tunaendelea kutumia teknolojia hii katika maeneo mengine ya hifadhi yanayofanana na haya. Maeneo yenye mteremko mkali, maeneo ya maporomoko, tutatumia teknolojia hii ya tabaka gumu la mawe kama njia ya kuboresha barabara zetu.
Mhandisi Chegere, ni zipi gharama za matengenezo ya hii barabara?
Gharama za matengenezo ya hii barabara kwa wastani ni kama milioni 450 mpaka milioni 480 kwa kilomita moja. Na gharama hizi ziko chini ukilinganisha na gharama kama tungeamua kutumia lami. Gharama za ujenzi wa lami huwa ni zaidi ya milioni 600 mpaka 800 kwa kilomita moja, kutegemeana na aina ya lami inayotumika. Na licha ya kuwa rafiki wa mazingira kwa kutumia mawe, lakini vile vile tunaona kwamba hata gharama kuna unafuu wa gharama kwa kuamua kutumia hii teknolojia ya tabaka gumu la mawe.
Mhandisi, ni kwa mara ya kwanza tunashuhudia aina hii ya teknolojia katika maeneo ya hifadhi.
Ni kweli kabisa, na teknolojia hii sio ngeni sana kwa nchi hii. Imetumika sana maeneo ya milima kama Mwanza, Kigoma, lakini kwa watu ambao wamesafiri kidogo, mji wa Roma umejengwa na barabara zake zimejengwa kwa teknolojia hii na zimejengwa miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa hivi zinatumika vizuri na matengenezo yake ni nadra.
Zinaweza kudumu. Kwa hiyo hii ni teknolojia nzuri na rafiki wa mazingira. Nisisitize hilo, ni teknolojia ambayo ni rafiki wa mazingira.
Na ni vipi kwa wale madereva wanaokuwa na wasiwasi pengine kwa magurudumu yao ya magari katika kupita juu ya mawe namna hii?
Niwaondoe wasiwasi tu kwamba mawe yalivyopangwa yanatoa riding surface ambayo inakubalika kwa magari. Wasiwe na wasiwasi, watakwenda kwa spidi ambayo imepangwa, kwa sababu hili ni eneo la hifadhi, speed limit haizidi 50 kilomita kwa saa. Kwa spidi hiyo magari hayo yatakuwa salama kabisa, wasiwe na wasiwasi.
Asante.
Yes.
Ni barabara ambayo inaainishwa kwamba kando ya kuwa rafiki wa mazingira, lakini kwa namna ambavyo inaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi pasipo kuhitaji matengenezo ya aina yoyote, yanatoa tafsiri kwamba ni teknolojia ambayo inaweza kusaidia hata mamlaka ya hifadhi Ngorongoro kuondoa gharama za mara kwa mara za matengenezo ya barabara hususan nyakati za mvua. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa katika eneo la bonde la hifadhi ya Ngorongoro, lakini chini yangu ni katika korongo kubwa likifahamika kama kreta ya Ngorongoro.